Mwalimu Kuku Farm, nimekuja kwa mwanafunzi wangu kuangalia mazingira yake ya ufugaji. Njoo ndani tuone mambo.
Dar es Salaam Kinyerezi, maeneo fulani ya watu wazito. Eneo ni dogo, lakini ufugaji wa kuku unaendelea.
Ufugaji ni wa kila mtu. Ufugaji sio shamba. Hata mjini ufugaji unafanyika. Hapa ni eneo lenye makazi ya watu, lakini tumetengeneza kwa namna ambayo haileti kero kwa majirani. Lakini pia na mbolea inauzika.
Kabisa
Kwa hiyo watu wenye garden na nini wanakuja kuchukua mbolea, wala hata afagie yeye banda. Kuna watu fagia banda upewe mbolea bure.
kabisa.
Karibuni sana. Sasa mama, malengo yako ya baadaye katika ufugaji ni nini?
Kwa kweli kwa mwaka huu malengo yangu nahitaji kuwa na kuku wasiopungua 2000 ambao natarajia nikiwa na jogoo wangu wa kilo 6 namuuza 25,000.
Aha. Ndio. Mimi na walanguaga hadi 30. Hapo hapo umeonea huruma.
Sasa ni mimi wewe ukija wewe, kwa sababu umesema ukija nakupiga na wewe.
Okay. Hapa ni nyumbani, maeneo ya nyumbani tu anatengeneza pesa. Mama huyu amenidokeza kwamba akitoa mshahara wa milioni na 500,000 mbona haendi hapa hapa nyumbani. Lakini pia faida ya ufugaji hakuzuii kwenda kwenye mambo yako mengine, kwa sababu haushindi na kuku nyumbani, kuku anashinda na maji na chakula. Unawekea maji na chakula, unaenda kwenye mambo yako. Ukirudi jioni unakusanya mayai. Getini unaandika mayai yanapatikana hapa. Nimemnyima kuandika mayai yanapatikana hapa kwa sababu naweza wa kuyamaliza peke yangu yote na pia yanitoshe. Lakini kama na wewe unafuga unahitaji wateja, nitafute pia.
Huyu mjanja sana huyu, kaninyima kuandika kwa sababu kalipia mayai ya mwaka mzima.
Unamtendea. Sasa mzungumziaje Mwalimu Kuku Farm kwenye ufugaji wako wa kuku?
Kwa kweli mimi kama mimi Mwalimu Kuku Farm kwangu ametisha. Ameniletea mashine, ameniletea mayai, vifaranga na vipata kwa wingi, na bidhaa zote ninazozalisha anachukua yeye.
Anaweka mayai hapa, anaseti kila kitu, anaenda kwenye mambo yake. Baada ya siku 21, 500,000 hiyo hapo 700,000.
Kwa hiyo kwenye mradi huu hapa nyumbani anatengeneza 500,000 kwenye mashine kila mwezi, kwenye kuuza vifaranga anatengeneza 700,000 kila mwezi, kwenye kuuza mayai anatengeneza milioni 1 kila mwezi. Kwa hiyo jumla hapa anatengeneza milioni 2 kila mwezi. Na mimi hapa kwenye kumtafutia wateja anatengeneza 500,000 chapu. Piga hesabu sasa niwe na wanafunzi kama wa 10, milioni 5 chapu bila jasho. Lakini maisha ya ufugaji yalianzia hapa.
Mitambo yetu inayotumika kuzalisha mayai ndo hawa sasa. Hawa ni kuku mbegu bora aina ya broiler waliopatikana kutoka kwa Mwalimu Kuku Farm.
Hawa ndo kuku wa pesa. Achana na mambo ya kienyeji, unamfuga mwaka unamuuza 10,000.
Mwanafunzi ampiti mwalimu, lakini anapoelekea mwanafunzi wewe wataka kumpita mwalimu.
Siwezi kumzidi mwalimu.